Asante kwa majina, naitwa Anna Agata Msuya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa, viti 15 Tanzania Bara, lakini ni mkazi wa mkoa wa Arusha. Tarehe 13 mwezi wa 9 2020 tulikuwa na tukio la kuzindua kampeni katika moja ya kata zetu zilizoko katika mkoa wa Arusha, ambapo ni kata ya Sakina. Na tukio lile, naomba niwatoe hofu wa Tanzania mlioweza kuona video iliyokuwa inazunguka. Kwa bahati mbaya sana lile tukio lilitokea jana, na tatizo tumekuja kuangalia kwamba lile jukwaa limekuwa likitumika kwa kunadi viongozi mbalimbali kwa muda mrefu. Kwa bahati mbaya sana siku ya jana wahusika walioandaa lile jukwaa hawakuweza kuwa wamefunga zile nati zote, bolti zote. Kwa hiyo uzito ule nafikiri ulichangia baada ya kupanda na wagombea wawili, ambaye alikuwa mgombea udiwani mteuliwa na yule aliyemaliza muda wake. Lakini hili ni matukio kama matukio mengine na ni ajali kama ajali zingine. Ninaomba tukio hili na ajali ile isichukuliwe kwa negative kwamba labda liliandaliwa, tukio lilikuwa limeandaliwa. Hapana, si kweli. Na bahati nzuri, baada ya kumaliza mkutano na ile tukio lilitokea halikuweza kunibadilishia mudi, niliendelea na mkutano nikawanadi wagombea, na asubuhi nimeweza kwenda kufanyiwa x-ray kwenye mguu wa kulia, ndio una matatizo na maumivu, nafikiri uzito mwingi ulielemea upande huo. Bado na imani niko vizuri na ninaendelea na kampeni. Swala ninaloweza kuwaomba Watanzania wenzangu kwamba kipindi cha kampeni mengi yanaweza kutokea, lakini hili liwe fundisho kwa Watanzania wengine na viongozi ambao wanaweza kutakiwa kupanda kwenye majukwaa. Kabla ya kupanda kwenye majukwaa, basi wahakikishe usalama wa majukwaa, na kama hakina ulazima wowote wa kupanda jukwaani, basi tutumie ground floor kwa ajili ya kuwanadi wagombea wetu na kuomba kura. Lakini pia nitumie fursa hii kwa heshima na taazima, ikifahamika kwamba mimi ni kiongozi ambaye natokana na Chama cha Mapinduzi, basi niwaombe wagombea na viongozi wenzetu wote tuliowapa dhamana kukitafutia Chama cha Mapinduzi, wanaposimama majukwaani wasipoteze muda mwingi kuwatukana wala kuwazungumzia wapinzani. Manake zile kampeni tunazozifanya ni za Chama cha Mapinduzi. Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake imefanya vitu vingi ambavyo tuna uwezo wa kuvielezea masaa yote na tusivimalize. Kwa hiyo niwaombe na niwatoe hofu wa Tanzania. Nimepokea simu nyingi sana, na washukuruni ninyi wote na watu wamekuja kuniona. Niwashukuru sana kwa dua zenu na maombi yenu. Tuendelee kuiombea nchi yetu, kuiombea taifa letu, kumwombea rais wetu, tuwagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tukumbuke kwamba uchaguzi ni uchaguzi tu, hakuna uchaguzi mdogo wala uchaguzi mkubwa. Itakapofika tarehe 28, Mtanzania yoyote pale alipo, usiache kwenda kutumia haki yako ya kikatiba kupiga kura na kumchagua kiongozi. Lakini mimi kwa heshima na taazima na unyenyekevu mkubwa ninawaomba mkawachague viongozi wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Hapana, lile jukwaa halikutengenezwa kwa sababu lile jukwaa limekuwa likitumika kama nilivyosema kwa muda mrefu na halikuwahi kutoa madhara. Ninafikiri ni namna tu ya mtu aliyepewa jukumu la kuandaa lile jukwaa ndo haliona hakuna umuhimu wa kufitisha zile nuts zote. Kumbe tungefitisha zile nati kwa sababu lile jukwaa limetengenezwa kwa chuma, kwa hiyo chuma ambacho si rahisi kivunjike. Kwa hiyo ni uzembe kidogo ulipotikana, na hiyo mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ameninusuru, na Watanzania wote popote pale walipo waamini kwamba mimi ni mzima na ninaendelea kufanya kampeni mpaka tarehe 28 endapo Mungu atanipa uhai. Kweli sasa swala la uzito hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini si jukwaa la kwanza ambalo nimeweza kupanda. Nimekuwa nikipanda katika majukwaa mengi tofauti tofauti, sikuwahi kupata tatizo hilo. Kwa hiyo nichukue tu tahadhari kwamba, na kilichonisaidia sana ndugu zangu, kwa sababu tukio kama lile linaweza likakupa mwenyewe mshtuko.
Lakini mimi nimelelewa katika Chama cha Mapinduzi, nimepitia Youth League na nimesoma mafunzo ya Girl Guide na Scout. Kwa hiyo lile tukio niliona kabisa jukwaa linaanguka. Kwa hiyo badala ya kwenda na jukwaa niliruka, baadaye nikateleza baada ya jukwaa kufika chini.
Mimi naitwa Samuel Gemalila, kada wa Chama cha Mapinduzi. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jukwaa hili lilivyodondoka na kumnusuru mneki wetu, kiongozi wetu ambaye anapambana kutafuta kula za Mheshimiwa Magufuli, madiwani na wabunge. Na niseme tu Mheshimiwa asikate tamaa, aendelee kupambana kwa sababu ajali kazini, haya mambo yanatokea, na tumshukuru Mungu kwa sababu leo ameweza kuingia kwenye kampeni tena na kuomba kula za Mheshimiwa Rais, wabunge pamoja na madiwani.